Kwamba okay, sawa, ngoja nijitupe au nijiachie, malaika watakuja. Usihangaike. Ibrahim akaambiwa nitakupa Isaka. Umeona? Akaenda akaona mbona kama anachelewa. Mbona kama Isaka anachelewa? Ngoja nijaribu shortcut. Hamna shortcut kwa Mungu. Akajaribu shortcut akaambia Mungu, huyo sikumtaka. Unataka Mungu atakufika sehemu fulani, amekwambia amekupa maono, unataka upite shortcut. Shortcut ya nini? Subiri wakati wa Bwana ufike. Atakuinua yeye akitaka. Sio unaanza kupita shortcut sasa, ngoja nijaribu nipite shortcut hii hapa. Wanasema nini? Jisaidie nayo utasaidiwa. Kati Bwana sasa atakulinda kwenye njia. Hizo shortcut, yani nataka nitoe mfano. Bwana anataka utoke hapa ufike hapa. Sasa naanzia hapa, sijui hapa. Ila Mungu anajua kesho yangu. Umeona? Kikaa hivi ukijifikiria, unasema kweli ni Mungu alitaka mimi niwe hivi au mimi ni vision ya ngapi ya Mungu? Shangaa Mungu kamtengeneza Lugano wa kwanza ili awe hivi, awe mchungaji. Lugano wa kwanza kashindwa. Sasa hamna shida. Namtengeneza mwingine. Kamtengeneza Lugano wa pili, kashindwa. Au shangaa mimi ndo first version. Toleo la kwanza la Mungu kwamba mimi ndo nifike huku. Sasa kwa nini nihangaike hapa katikati? Umeona? Mwangalie jirani yako. Mwambie ni toleo la ngapi la Mungu? Au shangaa Mungu ashatoa matoleo matatu ili ufike sehemu fulani, ila bado unatangatanga, bado unahangaika. Tunyoshe. Bwana asifiwe sana. Ila amesema atarudisha yote yaliyoliwa na madumadu, nzige na tunutu. Atakurudishia yote. Atakufanya tena upya. Kuna mwimbo unasema, si nakurejeshia. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, kilichoharibika unakifi. Mtoto wa kifalme akufikishe sehemu. Jirani yako ni mfalme huyo. Unakaa na mtoto wa mfalme. Unakaa jirani yako amekaa na mtoto wa mfalme. Sasa mheshimu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka sehemu tufike, ila sisi tuna shortcut nyingi sana. Tunaona fulani kaniumiza, basi siendelei. Si nini, madumadu nzige anapita. Ulikuwa kuna watu wana watoto. Ukiangalia hao watoto mbona hawafanani na mimi? Mimi nina akili, baba ana akili, bado anasumbua shuleni. Shuleni bado anafeli. Kumbe ni nzige anapita anatoa doa kwenye nanilia familia yako, sio na furaha. Au shangaa nzige na madumadu amekula hata haviwezi kuota tena. Unajaribu, nashindwa. Ila yupo Bwana arudishaye ambaye anaumba upya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu hapa ana sehemu ya kufika ambayo ni kubwa sana. Sio nabii, siwezi kuonyesha kwamba wewe utafika sehemu fulani haya. Ila mimi ninachoamini kwamba Bwana ana sehemu ya kukufikisha ambayo ni kubwa sana. Ambao ukitulia, ukianza kuongea na yeye anakuonyesha. Huwezi ukaanza kumwambia mchungaji nionyeshe mimi ni nani. Huyu ndo amekuumba. Huyu amekumba, haya sawa. Niende kwa mwalimu wa praise team. Na kipaji nitafika hapo. Sio aliyekuumba ni mwalimu wa praise team. Kiongozi wa ibada. Nani? Kiongozi wa maombi. Nitabirie nitakuwa nani? Sio aliyeniumba. Mtu anaweza kusema, unaongea vizuri unaweza ukawa mwanasiasa. Kumbe basi tu amefikiria kwamba amekuona. Muda mwingine sifa zinatuchanganya. Umeshika ngoma siku wapigaji. Kaambia unapiga vizuri, acha kinanda piga ngoma. Kumbe Mungu alikuwa analenga upige kinanda, unaacha kinanda unaendelea na ngoma. Kisa mtu tukakusifia. Kisha tukusifia unaimba vizuri, unaachana ngoma.
Nakuja kwenye kuimba.